Kazi ya kufanya kupanua wigo na kupeleka nje bidhaa nyingi za viwandani zinazochakatwa, na pia kwa upande wa bidhaa za kilimo zilizochakatwa bado kuna kazi ya kufanya ya kuongeza thamani, ili sasa tusiuze tena malighafi bali tuuze bidhaa zilizoongezewa thamani. Tumefanya vizuri kwenye kuexport mazao ya kilimo, lakini sasa mtakumbuka mwanzoni niliwaeleza malengo yetu ni kupambana na kuboresha mnyororo wa thamani, pamoja na kwamba wakulima wananufaika na nchi inanufaika kwa bei nzuri ya mazao. Sasa tunataka kuendeleza kongani za viwanda na kuanzisha nyingine kwenye kila wilaya ili kuchakata mazao hayo, ili kuyaongezea thamani, kuleta ajira kwa Watanzania hususan vijana, na kisha kupeleka nje bidhaa zilizokwisha chakatwa ili kuongeza mapato ya nje. Na swala la kongani kwenye kila wilaya ni swala ambalo lipo kwenye utekelezaji na tumeanza kulifanyia kazi. Sasa hapo nilieleza kwa upande wa sera namna ambavyo zimetusaidia sana kwenye kuboresha mazingira ya biashara na kuleta matokeo. Sasa vile vile tuna sheria mbalimbali ambazo tumezihuisha, takriban sheria 13, na sheria hizi kwa kweli zimetuletea mafanikio makubwa sana kwenye kurahisisha taratibu za kuanzisha biashara, kuimarisha udhibiti wa vipimo na mizani, kupunguza muda na gharama za kupata leseni, kutoa msaada kwa viwanda vidogo, kuboresha mazingira ya uwekezaji wa viwanda vya kuuza nje, kuanzisha na kuimarisha maeneo maalum ya kiuchumi, kuongeza jukumu la taasisi yetu ya TIRDO, lakini kupunguza vikwazo vya ushuru, kurekebisha viwango vya kodi, kuboresha mfumo wa VAT, kurahisisha uwekezaji na kuunganisha EPZA na TIC na sasa imekuwa TISEZA. Nilianza kwa kuwaambia sisi viwanda na biashara, mipango na uwekezaji ni pacha wetu. Kwa hiyo masuala mengi tunashirikiana.